Yes, wandugu wapendwa, habari yenu asubuhi hii ya leo. Nasema kwamba sisi hapa Goma tumekuwa katika saa ya usiku ya usiku, lakini tumeshukuru Mungu sababu Mungu anaendelea kutulinda na tumesikia kwamba tulamuke sasa tuwapatie habari yetu ya leo. Vimelalaje? Vimekuwaje? Tumeongeaje na watu ambao wanakuwa Bukavu? Binendekaje tunapoongea na wazalendo ambao wakichunga muji wa Bukavu? Bravo, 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 bravo wazalendo wetu, watoto wa mama. Muji wa Bukavu umetulia kwa muda huu kabisa. Masasi ni madogo sana ambayo iko imelia katika mafasi mbalimbali za muji wa Bukavu. Si masasi makubwa, ni masasi madogo sana. Wa M23 walikuwa wakisogelea kukamata muji wa Bukavu, wengine walikuwa walishaingia pale ku Place du 24, lakini wameanguka ambush na kushikwa na kukamatwa mwa hii usiku wa leo. Wameshikwa na kukamatwa, na hapa kabisa inaonekana utulivu imeingia. Wameshikwa na kukamatwa namuna gani? Mambo iko je? Hai, kumbe mtoto wa munyumba ni mtoto wa munyumba, mtoto wa nyumbani ni mtoto wa nyumbani. Yaani watu wote walikuwa wamesha kusema ya kwamba Bukavu imeshikwa, Bukavu imeshikwa. Kumbe pale ku beach Mwanzi, ku beach pale kumai pale kunani kuporo ay, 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 ay. Kumbe bazalendo bali bachunga pale, bakabaacha kwanza bakosa benye banapita. Kumbe bengine banajificha mu gawa, bakabaacha banakosa benye banapita. Bale benye balipanda kule ngambo ya Feu Rouge nako pengine walikuwa wanajificha pale ngambo ya Feu Rouge, sitasema kwenye walikuwa satu yenye balifika mwele mangambo ya Feu Rouge pale biko wanakia polepole na magari wao bote wakaanguka ambush, bote wakaanguka ambush, akukukua A wala B. Cho tulijiuliza sasa, aba batu basoda biko nakimbia banaenda wapi? Banakwambia kama mingi mingi masasi yenye ilikuwa inapiga ni panique ya basoda juu balikuwa wana basoda ya FARDC balikuwa wanapenda bafungue njia baende mupaka Nyangezi, njo kwenye bamingi balikienda. Prison ya centrale ya Bukavu balifungula bafungwa bote, bakawambie wane sauve qui peut mwende. Njo uliona ile panique yenye ilikuwa pale ku Place du 24 mchana. Me pale ba M23 badogo bakatafuta kusema kwamba wajifichue kwenye walikuwa baingie sasa baanze kupiga masasi. Mimi nakwambia bale ba bote walikamatiwa, bale ba kwanza kwanza waliingia mpaka sasa hivi vile ya Bukavu kwa sasa imelala kwanza mzuri, lakini watu walikuwa na woga, watu walikuwa na panique moya ya ajabu, panique moya ya ajabu kwa kisi hata kuna wengine walijiuliza tutaenda wapi kwa muda huu, mji huu ni mkubwa, tutakimbilia wapi? Binashindikana. Wandugu wapendwa, mambo hii iko matata. Najua katika asubuhi hii, wakati huu, najua kutakuwa kitu ambacho kitakachofanyika. Wazalendo wengi sana wamekaba muji huu, wamezunguka muji huu. Wazalendo wengi sana wameshuka milimani, wanasema kenye kitakuwa kikuwe, lakini tukufie kwa huyu muji wetu.
Na hapa kabisa itaonekana ya kwamba masasi itakuwa mengi katika asubuhi hii. Yaani tunaendelea kuongea na wandugu zetu wa damu ambao wanakuwa hapa Bukavu, wanatuambia kama masasi iko inalilia ngambo za nani za Bagira, njo kwenye masasi iko inalia mingi, lakini hapa muvile ya Bukavu mu centre ville masasi inakuwa kama vile inatulia, ambayo ilikuwa inalia ile masasi ya mikononi, na wanasema ya kwamba ngambo za Ndendere kule, ngambo za Ndendere na ngambo za Ndendere na ngambo za Mukukwe njo kulikuwa kunalia masasi sana ya mikononi, lakini banasema kama ni masasi ya basoda yetu wakati yenye balikuwa natoka Kansayo biko banapanda bapandie ngambo za Kwesanse ili kwamba waangalie kama wanaweza kuenda na population isi panike. Njo balipigapiga masasi juu population iingie mu manyumba baangalie kama banaweza bakatoke bila kuonekana sana na population, juu habari zisiende kwamba wamekimbia. Lakini ukweli ni kwamba walikimbia. Njo ukweli. Ukweli ni kwamba basoda bale bashefu shefu bale balidaka mbamba na bango bakakimbia, lakini kwa hivi sasa inaonekana kabisa ya kwamba wazalendo walikuja kuwabadilisha, yaani wao walienda, lakini wazalendo wakakuya wengi sana katika muji wa Bukavu, na muji wa Bukavu umelala kabisa ndani ya woga nyingi sana, ila masasi haipige kabisa, haipige. Banakwambia kama banakwambia kwamba nikisema banakwambia kwamba ni kusema ya kwamba mimi siko ndani ya mji wa Bukavu, lakini na mimi nimekuwa na wandugu zangu huko na tunapatiana habari kwa muda yoyote ile. M23 imetoa tangazo hapa mu vile ya Kavumu. Ile tangazo inasema ya kwamba tangazo ya centre ya Kavumu: pour les raisons de sécurité, tunaomba wakaaji wa Kavumu hapana kuzunguruka sana, wasifananishwe na adui. Basodetu ndio banaanza itwa baadui, surtout kuba papa et le jeune. Tuheshimie kurudia nyumbani mbele ya wakati. Tuheshimie wakubwa wenye wanafika kwetu bila ubaguzi tu, kwani kila ukubwa watoka kwa Mungu. Mi sikubali kama hii ukubwa mwe inatoka kwa Mungu. Sikubali kabisa. Tuheshimie sheria ambazo tutakazozipewa na viongozi ambao wamefika ndani ya mji wetu. Solda wa AFC M23 akikuita, hapana kukimbia kusudi usifananishwe na adui. Tuwe macho na masikio ila vinywa vyetu tutie kifuli. Muwe macho lakini vinywa vyenu mutiako kifuli, batu ya Kavumu hapa. Kwa hiyo tunashukuru gouvernement provincial yetu ya Sud Kivu kwa kusitogumbana hapa Kavumu juu ya kuepusha damu ya watu kumwangika sawa gisi bilifanyika Goma. Tunaomba wakubwa wa AFC kulinda raia wa Kavumu. Munasikia, hii ni tangazo ya M23 ambao kabisa wanatangazia watu wa Kavumu. Wanasema seme hii uongozi yao inatoka kwa Mungu. Seme toute l'autorité vient de Dieu. Mi siamini hili kabisa, mie ninapinga hii kitu hata kama Biblia ndio inaandika, lakini autorité ya kumwanga damu haitoki kwa Mungu.
Autorité ya kumwanga damu inatoka ndani ya mapenzi ya binadamu. Autorité ya uchaguzi inatoka kwa Mungu. Mahali ambapo umechaguliwa, wa population wamekuchagula, parce que la voix de Dieu c'est la voix des peuples, c'est la voix de Dieu. Njo ile njo Biblia vile njo inasema, msikuwe mnageuza Biblia muivale mabaya yenu. Unaanza sema oh, unaona toute l'autorité vient de Dieu. Uchaguzi, wakati ambapo mmechaguliwa, lakini wakati yenye auchaguliwe, ile autorité yako iko médiocre, donc haitoke kwa Mungu. Hii mimi nawaambia ni kweli, mimi nawaambia hii ni kweli, tena ni kweli sana. Ukweli ni kwamba Bukavu ilikuwa imelala kabisa ndani ya mikono ya Rwanda, lakini kwa muda huu tuko tunakwambia bale ba journaliste ba Rwanda bale benye munaonaka banakuwa bashapita banaingia mara moya, bote banalala Cyangugu, njo kwenye biko muda huu tuko tunaongea, biko bote Cyangugu. Balikuwa nakuangalia sema bake bashangilie baba babo banakamata ville ya Goma, banakutana ville ya Goma ingali entourée par les wazalendo, banashindwa gisi gani banaweza kuingia juu bake bakamate habari. Banawambia mungoye atuyaingia juu bazalendo ni bamingi mu ville ya Bukavu. Maanake nikwambie kama kwa hii asubuhi masasi itakuwa mengi mwa mchana mu ville ya Bukavu. Acha tutege masikio yetu kule bitakuwa namna gani. Donc bazalendo biko mingi sana dans les villes de Bukavu. Mimi nakwambia wao ni wengi, ni wengi, ni wengi, ni wengi sana tena sana kabisa. Waza waza wetu watoto wa mama wanasema basi kama tutakufa tukufie mu ville yetu ya Bukavu. Tukufie mu ville yetu ya Bukavu. Acha tusome message kidogo hapa ambao imeandikwa, baadaye tuendelee kuchambua vitu vya Bukavu, tuangalie ni vitu gani ambao vinakuwa ya Bukavu. Kama vile thème yetu inasema aseme asante wazalendo kulinda muji wetu, ni mzuri sana kabisa. Tuone sasa ile nguvu ambayo itakuya sasa kupiga watoto wetu pale. Tuone sasa ile nguvu ambayo itakuja kupiga batoto wetu. Tusikie kwanza kama mambo itakuwa namuna gani. Huu ni Geleur Jean anatuandikia uo ndo ukweli, hawakukamata ni uongo tu wawa Nyarwanda amujui gisi ni uongo sana. Aha, anatuambia kwamba hiyo ni uongo, hawajakamata Wanyarwanda wanakuwa wasema bongo sana. Ndiyo baliprofite kale ka panique ka, basi basoda yetu nabo banatiaka panique sana kabisa, na hapo unaona inaleta kuto kuelewa vizuri vitu mambo jinsi iko. Basi ni vile. Stefane Mbairi Yanga anasema pole, Mungu atawalipa, damu yake iwe juu ya vichwa vyao na familia yao. Ndiyo kabisa. Jambo bwana, weye unapita wengine, aksanti sana. Asante ndugu Adonisa Ngekara anasema unapita wengine kabisa. Aha, John Chuma anasema M23 itashindwa kwa jina la Yesu. Ndiyo kabisa, hii ni kweli. Kizimya Moto anasema jeshi na rahia hawapendi serikali yao kwa sababu viongozi hawajali, kwa hiyo wanakama madiliko. Wanataka mabadiliko. Ndugu Mbone, asante. Mbone aseme tena aba M23 banakamata Kavumu na ile zingine mafasi. Ndugu, nchi yetu inaenda wapi? Viongozi wako nafanya nini kabisa? Musiwe na panique, musiwe na woga, nchi yetu haitaenda fasi. Sisi ni Wakongomani na tuna mahali pote tulipo. Donc nchi yetu Wale vinyanguzi wanapoingia katika muji wa Bukavu watatoka na kwambia, na watakutana na resistance ya mzalendo ambaye anazunguruka muji wa Bukavu kwa muda huu. Donc nikwambie kama wale ambao walikuja kuingia, wale wa kwanza kwanza ambao walikuja kuingia kuangalia kama muji iko hai, balikamatiwa. Hii mimi nakwambia ni ukweli, balikamatiwa. Sasa basoda yetu balifanya panique mafasi mbalimbali. Jambo mtangazaji, wewe ni Mkristo, unatutangazia mambo ya kweli. Mungu akubariki, na tuna imani ya kwamba muumba wetu ataiangamia sisi, atatuangazia sisi Wakongomani. Aha, wengi wanaanza kutuchamba aseme atuombake Mungu. Mungu wangu we, aseme Mungu anashindaka Mkongo anaenda lala Mrwanda. Hapa kabisa inakuwa ni kitusi ambao wanatuchamba. Ha, weye haujui kinachoendelea. Asubuhi usubiri kidogo utaona matokeo. Asante sana. Huyu ni Sebintu Nagawa. Sebintu Nagawa, hakuna shida, kila kitu kyote kiko kinakuwa na wakati yake. Ni vile ndugu, kila kitu kudunia kiko na wakati yake. Et c'est pourquoi mi sina boga kukitu hata hiki kimoya. Hata wanakamata Goma haiko njo kubakia amo, hata wanakamata Bukavu haiko njo, na wanaweza kamata na nafasi ingine, lakini kwa hii turu hii resistance inawakutana pale kabisa, na hapa kabisa vile ya Bukavu mambo iko vizuri. Mambo iko vizuri. Wengi wanasema oh, Masunzu alikufa, oh, Masunzu alikufa. Mes frères, Masunzu akukufa, hajakufa na hawakumpiga masasi. Masunzu iko mzima na uzima wake. Masunzu iko alishaenda mahali pake pa kuikala, na haiko mzuri kusema mengi, lakini Masunzu iko mzima, hakuna shida, hakuna shida kabisa. Ndio wa M23 wako deja nani ya Kavumu, kuporo ya Kavumu, biko deja kuporo ya Kavumu, lakini wazalendo wanaendelea kuwatake atake pale, ababaachie pepo kabisa hapa mu centre ya Kavumu. Donc ni kusema wanaendelea kuwazuia sana kabisa, ili kwamba wasipate nafasi ya Bukavu. Barundi biko mingi sana muvile ya Bukavu, na hapa kabisa najua kama kutakuwa resistance moya mkubwa sana, Bukavu haitakamatiwa tu hivi hivi, hapana. Bukavu haishikwe hivi hivi, hapana. Wengi wanaleta panique kabisa muvile ya Bukavu, wengi wanaleta panique, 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 lakini acha niwaambie ya kwamba mukae kimya, mwingie ndani ya manyumba zenu. Bukavu haita kuwa tombe hivi hivi. Kuko resistance ya wazalendo ambayo iko pale Bukavu na njo inachunga muji wa Bukavu. Acha tuangalie bitakuwaje, bitaendekaje, mambo iko je? Mambo iko je mahali pote, bitaendeka namna gani? Site kabisa iko muzuri ya Bukavu kwa muda huu, wamelala wako bien. Acha tuingie katika neno la siku ya leo. Tuingie katika neno ya siku ya leo, iko katika Rome 8:37. Rome 8:37. Rome 8:37 njo neno ya siku ya leo, ni Roma 8:37.
Inasema upendo gani Mungu Bwana alivyotupenda. Upendo gani Bwana alivyotupenda, eh? Upendo gani Bwana alivyotupenda? Unanisikia? Yaani ni upendo gani Mungu alitupenda? Mungu alitupenda upendo wa dhati, eh? Upendo wa dhati Mungu.